Vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo? Ebana, katika siku hii hapa naona kabisa nimeamua nikufanyie surprise ambapo labda pengine ulikuwa utegemei kama nitafanya kitu kama hiki hapa. Kitu kenyewe kwamba tunaianza project mwanzo kabisa, maandalizi kabla ya kuanza kuweka plug, maandalizi ya mix kabla ya kuweka plug lazima tuyapitie katika hii hapa tutorial, lakini pia vitu vyote tutapita navyo kabisa, hatua zote za muhimu mpaka matumizi ya mita sahihi ili kuelewa vocal na beat zimekaa vizuri. Okay? Ni mimi Daizo Jasper katika channel yangu hii hapa ya Jifunze Mix. Kitu cha kufanya wewe kama ni mgeni wa hii channel, ni mara yako kwanza kunifikia mimi, basi ungefanya vitu vili vya muhimu sana. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account hii, lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama ya kengele kujifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa zangu kila nitakapokuwa naweka video mpya katika hapa channel yangu. Okay? Nini ambacho unapaswa ukifanye ikiwa project yetu inasikika hivi na sound hivi?
Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika.
Okay, hapa project sio ngeni sana, wengi wao mnajua kwamba nishawahi kufundisha kwa kutumia hii hapa project ya nimeona tena niichukue hii hapa ili niweze kuwafundishia tena, kwa sababu nataka nikufundishe namna nzuri ambavyo unaweza kuiandaa project yako kabla ya mix na mpaka kumix, mpaka kumaliza, mpaka kwenda kusave nyimbo MP3. Okay. Katika kipindi hiki hapa kitakuwa ni kipindi maarufu sana kwa watu ambao wanashughulika na nyimbo za kwaya. Kwa hiyo inawahusu sana, haswa wao ndio inawahusu hii hapa. Okay? Kitu cha muhimu hapa ambacho tunatakiwa tukifanye ni kuchukua mita. Tutachukua mita, nitatumia mita yangu hii hapa. Nitakuja kuchukua mita hapa. Nitachukua MV mita kama unavyozidi kuona hapo. Kupitia hapa mita itanisaidia kujua nini ambacho kimezidi katika mziki wangu au katika project yangu. Okay, kitu cha kwanza ni nini? Kitu cha kwanza ni kuangalia beat yetu. Tunaona beat ipo speed 100 kabisa, yani ipo full kabisa, yani volume iko tank. Sasa hapa inatakiwa wakati tuna mix, haitakiwi beat yako iwe hivyo. Kitu cha kwanza inatakiwa kuzingatia hicho. Hautakiwi beat wakati tuna play hivi inagonga kabisa pale kwenye 100, ina maana iko full mastering. No. Hautakiwi wakati tuna mix kitu kisound namna hiyo. Cha kufanya hapa ni kuishika beat yetu hivi. Alafu tunaanza kubalance kwa kuangalia kwenye mita hapo kiwango ambacho kinatakiwa, twende kazi. Okay, kiwango sahihi. Mimi napenda sana wakati na mix beat yangu igonge kwenye namba 10 hapo. Ukisikiliza beat wewe mwenyewe unaiona kwamba beat haikupi kero kuisikiliza. Inakuwa beat ambayo haikuchoshi, haikuumizi hata kwenye masikio. Okay, nitapunguza kidogo. Okay. Itaishia katika 10 hapo. Kingine ambacho mimi nitakachokifanya hapa ni kuzishika hizi hapa zote, baki ni vocal zangu hizi hapa nitazishika hivi. Sasa ili hizi hapa sisi tuweze kuzisikia vizuri, itabidi hapa cha kufanya tuzitengenezee group. Nita create track. Nita create group. Kitaka ku create group pasipo kusumbuka sana, bonyeza shift katika keyboard yako ya computer, shift, alafu anza kuzilike click hizi track zako.
Kisha unaziweka zote namna hiyo. Okay, baadaye ndo unakuja kuchukua group lako hapa. Okay, kwa vile tuna group moja tu, mimi nitasema hivyo. Nitakubali hapo. Ili tuzibalance vizuri hizi hapa, lazima tu mute beat. Nitabaki na hizi hapa. Haya, nini ambacho nakifanya hapa? Tutashika tena hizi, alafu tutaplay. Alafu tuanze kupunguza mpaka tuone kwamba kiwango cha mita kiko wapi au wapi ambapo sisi tunastahili tukiache.
Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba wa upendo. El Shaddai ni jina lake, Mungu wa rehema, mwingi wa ajabu. Mbona wewe sasa watoroka? Tulia, tulia kwake.
Okay, tutakuja tufungue beat na vocal.
Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba wa upendo. El Shaddai ni jina lake, Mungu wa rehema, mwingi wa ajabu. Mbona wewe sasa watoroka? Tulia, tulia kwake. Leo hii hautaitwa tena Yakobo, maana umebadilika
Okay. Hatua za mwanzoni ni hizo jamani. Kwa tukisikiliza beat na vocal unaona kabisa kwamba zinaishia katika kiwango cha 10.
Ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika.
Okay, sasa hapa ili tuanze kumix inatakiwa kwanza track zetu tuzipane left and right ambazo zinahitajika kupaniwa, lakini ambazo zinatakiwa zibaki center zitabaki center. Okay, twende kazi. Okay, zoezi ambalo tutafuatia hapa ni kupani left and right. Sasa tunafanyaje hapa? Nitakuwa naangalia sauti ambazo zinafanana na sauti ambazo hazifanani kwa kusikiliza hivi.
Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki.
Tutacheza nazo hizi hapa kwanza, zile za juu. Okay, nitacheza na hizi hapa za juu, tuhakikishe kwamba tunaziweka katika msawazisho fresh kabisa, ni left and right.
Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika, Mungu usinipite, usiniache
Hiyo itabaki center support hapo.
hapa niangamie.
Hiyo nitaiweka left, nitaiweka left and right namna hiyo. Tukisikiliza hizi hapa tatu zitasikika hivi.
Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki.
Tutakuja tena hii hapa tutaiacha, no, tutaipani, lakini tutaipani kiwango fulani hivi kama cha 57, na hii hapa tutaipani kiwango cha 57, okay. Lakini pia hii hapa tutaipani kiwango cha 47, na hii hapa tutaiweka kiwango cha 47.
Okay, sasa tukisikiliza hizi hapa zote zitasikika hivi.
Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika, Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa
Okay, baada ya kumaliza kupanda left and right hizi hapo sauti za juu hizo, tutakuja tena katika maeneo haya hapa, tutaangalia sauti ambazo zinafanana.
mimi sitoki. Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika, Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki.
Okay, hapa moja tunaiacha center, lakini pia moja hapa tuna pani, anza kupani. Hii tutaipiga full na hii hapa inayofuatia hapa itabidi tuipige full hivyo. Lakini hii hapa tukafuatia hapa tutapani kiwango cha 53 na hii hapa tutaipani kiwango cha 53. Kwa hiyo hapa ni wewe sasa kwamba unataka zi sound vipi. Maana ni wewe hapo utatafutisha, usije ukakalili kwamba mimi ninavyofanya labda nitafanya hivyo. Lakini sio mbaya ukifuata hata hivi fresh tu. Okay, fresh tu 67. 67 hiyo. Tukisikiliza hizi
Mungu usinipite,
kwa sababu bado zipo zingine huku, nitaiweka full, hii nitaiweka full, nitaiweka kiwango cha 66, hii nayo nitaiweka 66. Okay, sasa tukisikiliza hizi hapa mpaka tulipofikia hapa,
usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki.
Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba wa upendo. El Shaddai ni jina lake, Mungu wa rehema, Bwana wa ajabu.
No, hii hapa atikiwa tuiache center moja hapo ya kiume,
Mbona wewe sasa watoroka?
alafu hii tuijaze
Tulia, tulia kwake.
na hii tuiweke huku.
Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba wa upendo.
Inayofuatia
El Shaddai ni jina lake,
61, na hii hapa nitaiweka 61 huku. Okay, hii
Mungu wa rehema, mwingi wa ajabu.
nitaipiga full hiyo bezi, na hii nitaipiga full.
Mbona wewe sasa watoroka? Tulia.
Hizo zote nitaziacha center mbili center.
Tulia kwake.
Tukisikiliza zote kwa ujumla zita sound hivi.
Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika, Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika, Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie.
Okay, kitakachofuatia ni kumix tu. Okay bana, nataka niwasaidie watu ambao wanatumia kompyuta ndogo sana.
Okay, sasa nini ambacho natakiwa ukifanye wewe ukiwa una project kama ya kwaya kubwa labda, ili upate mix nzuri, upate matokeo mazuri pasipo kuumiza kompyuta, pasipo kusumbuka mara kompyuta ikawa na click click hivi. Angalia kwa makini sana kitu ambacho nataka kukuonyesha hapa. Kama unatumia Cubase 13 fresh, lakini pia kama unatumia Cubase namba 5 na penyewe fresh tu. Nini ambacho unatakiwa ukifanye? Chukua compressor yako kama hivi. Tutakuja kuingia katika preset. Na kuna siri ambayo nataka nikwambie, backing hautakii sana uzishike. Usiziataki sana, ziache zipate nafasi, yani zifumuke zenyewe. Kwa hiyo hapa sisi tutaangalia preset. Tutaangalia hapa preset kwa kutestia.
Niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba wa upendo. El Shaddai ni jina lake, Mungu wa rehema, mwingi wa ajabu. Mbona wewe sasa watoroka? Tulia, tulia kwake. Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba wa upendo. El Shaddai ni jina lake, Mungu wa rehema, mwingi wa ajabu. Mbona wewe sasa watoroka?
Okay, na kuibia siri mbili hapo. Backing hautakiwi uziataki sana. Ziachie nafasi zipumue, zenyewe waga zinatakiwa zichanuke sasa. Usije ukaziataki sana, lakini pia usikate sana hapa, usikate sana. Njoo tuchukue preset hapa. Tachukua preset hii.
Tulia, tulia kwake. Ita jangwani, Yakobo kanena na malaika, Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana
Usije ukakata sana. Ukizikata sana zinaishiwa power. Zinatakiwa ziwe na power, zisound vizuri kabisa kwenye beat, yani ziwe na power, zikae vizuri. Kwa hiyo hautakiwi sana kukata sana hapa yani kama unakata main vocal, no. Hautakiwi uzikate sana hizi, ziache tu hivyo.
usiponibariki
Alafu njoo angalia kitu hapa ambacho tunatakiwa tukifanyie hapa. Baada ya kuwa tumeweka hii hapa, njoo uchukue hii hapa, kitu ambacho kinapatikana katika Nomad Factor. Kuna hii hapa.
hapa mimi sitoki.
Njoo tuchukue preset hapa ya backing hapa.
Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika,
Baada ya pale sasa njoo hapa uchukue kitu hiki hapa ambacho kinapatikana katika hata watu wote wanaotumia Cubase kipo hiki hapa. Njoo uchukue 100 1 kwa 16 na hapa weka 1 kwa 16, lakini pia hapa tunaweka kiwango cha 11.0 na hapa tutaweka kiwango cha 11.0. Sasa tukisikiliza tu lazima tupate matokeo haya hapa.
Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Mungu usinipite, usiniache
Namna hiyo tukisikiliza kwenye biti
hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Tuliza, tuliza moyoni mwako.
hapo, voko zako zitakuwa na uhai mzuri sana, zitakuwa zina power Njoo chukua hii hapa.
Njoo chukue hii hapa, inapatikana katika hivyo bando, itakusaidia sana kuzipa effect nzuri vocal zako ziwe na msikivu mzuri. Hii hapa na kuonyesha leo, yani leo unaweza kushangaa kwa nini tunatumia plug chache tu lakini tunapata kitu kizuri. Yeah, of course nataka niwasaidie hata ambao mabigi na ndo anaanza kujifunza kumix, lazima hatua hizi hapo wazifuate. Sikiliza hapo,
Kwake Mungu Baba wa upendo.
unaiona baada ya kuiweka hii ni kinyuti.
El Shaddai ni jina lake.
Okay, na kuongezea effect fulani hivi, nadhani mpaka pale utakuwa umeelewa. Njoo tena create effect. Njoo angalie kuna kitu ambacho kinapatikana au unaweza kukisearch, kinapatikana wote wanaotumia Cubase lazima hiki hapa wawe nacho. Ni hii hapa. Unaona asilimia kubwa plug ambazo sisi tumeziweka hapa, asilimia kubwa tumetumia preset tu. Kuanzia compressor niliseti preset tu nikapunguza kidogo, lakini pia tukaja tukaweka LQ ambayo inapatikana katika Nomad Fact, tukachukua preset ya backing, lakini pia tukaja tukaweka stereo, tukaja kuweka nini hii sijui stereo nini hii ambayo inapatikana katika Cubase yenye penyewe tuliseti namba zetu ambazo sisi tunazijua. Lakini katika hii hapa room reverb hii hapa tutaiacha kama ilivyo, hatutaichokonoa na tutakuja tuisendi nzima nzima tu huku kama ambavyo sisi tuliisendi ile pale nyingine. Kwa tutasendi namna hii hapa nzima nzima. Sasa ni tukinyuti tusikilize hapa.
Mungu wa rehema, mwingi wa ajabu, mbona wewe sasa watoroka? Tulia,
Ukisikiliza mziki wako utaona kwamba zimejaa sana vocal, okay? Sasa njoo tusikilize katika beat afu tuseti nani, tuseti delay yetu, reverb tuipunguzie huku, tuvipange vitu vyetu vikae sawa. Tutaanza na hii hapa.
tulia kwake. Tuliza, tuliza moyoni mwako, kwake Mungu Baba wa upendo.
Nita play na reverb, nitaiwacha na reverb yangu nao ni balance vizuri hapa.
El Shaddai ni jina lake, Mungu wa rehema, mwingi wa ajabu. Mbona wewe sasa watoroka? Tulia, tulia kwake.
Okay? Ni simple sana, simple sana. Unajua kumix ni kuyajua tu ni kama hesabu tu za kujumlisha, kugawanya, kutoa nini. Kwa hiyo ukishajua tu namna kwamba kumix lazima vocal inatakiwa iwe iweje, iwe hivi na hivi. Kwa hiyo kuna njia za mkato nyingi tu ambazo unaweza kupita na ukampa mteja wako kazi ambayo imekaa fresh kabisa yani. Nataka nikupe siri nyingine ambayo ulikuwa ifahamu ya kwamba ulishakutana na kwaya nyingi sana au ushakutana na nyimbo nyingi sana ambazo watu walisha mix tu, ambazo watu walimix kwa njia ya mkato kama hii hapa, pasipo wewe kuelewa, ukawa pengine labda unahisi labda kwamba labda walitumia plug nyingi sana, sijui yeah, producer alikaa pale. Sio kukaa. Issue pale ni kuelewa tu kwamba nini plug za muhimu ni nini. Kama nilivyowafundisha kwamba unaweza ukatumia plug chache lakini ukapata kitu kikubwa sana mpaka mtu akashangaa. Okay, lakini pia unaweza kutumia plug nyingi usipate matokeo mazuri, kwa sababu unajua kwa nini? Utumiaji wa plug chache ujue huyo ni mtu ambaye anaelewa kabisa hii hapa plug inafanya kazi, lakini kuna plug moja inapiga vitu vitatu kwa mpigo mmoja, okay? Kwa hiyo zipo plug za namna hiyo. Kwa hiyo kama ukizijua tu plug kwamba nikiweka plug hii na hii unapata kitu kizuri. Ina maana kupata sound hii hapa, kama hujui plug za muhimu ambazo unatakiwa uzitumie hapo, unaweza ukatumia mtu mwingine kupata hii hapa sound. Ukija kuangalia katika nani yake utakuta kwenye set yake ya plug ameweka plug nyingi sana ajabu, okay? Mimi angalia hapa sijaweka delays, sijaweka de-esser, sijaweka sijui nini gate noise nini, sijaweka, lakini kitu kina sound hivyo.
Jangwani, Yakobo kanena na malaika.
Sasa.
Sasa hapa tunataka tu balance nani vocal zetu hizi hapa tuzibalance baada ya kuziwekea plug na nini zimeongeza power. Kwa hiyo katika kipimo chetu ambayo sisi tulikitegemea, nadhani zitakuwa zimevuka. Angalia
Mungu usinipite,
zinaanza kufika kwenye namba 7, kitu ambacho bado hatujaamua ifike huko. Kwa hiyo sisi ambacho tutakifanya hapa ni kuipunguza hivi.
usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Mungu usinipite,
Hapo sio mbaya, sio mbaya hapo, sio mbaya. Kwa tukisikiliza zikiwa zinapita katika biti zita sound hivi.
usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika, Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba wa upendo. El Shaddai ni jina lake, Mungu wa rehema mwingi wa ajabu. Mbona wewe sasa watoroka? Tulia, tulia kwake. Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba wa upendo. El Shaddai ni jina lake, Mungu wa rehema mwingi wa ajabu. Mbona wewe sasa watoroka? Tulia, tulia kwake. Leo hii hautaitwa tena Yakobo, maana umebarikiwa, jina lako labadilishwa, utaitwa Israeli. Mungu wetu ni mwenye uwezo, atabadilisha maisha yako. Vumilia tu katika imani, maisha yako yabadilishwa. Leo hii hautaitwa tena Yakobo, maana umebarikiwa, jina lako labadilishwa, utaitwa Israeli. Mungu wetu ni mwenye uwezo, atabadilisha maisha yako. Vumilia tu katika imani, maisha yako yabadilishwa. Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba wa upendo. El Shaddai ni jina lake, Mungu wa rehema mwingi wa ajabu. Mbona wewe sasa watoroka? Tulia, tulia kwake. Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba wa upendo. El Shaddai ni jina lake,
Mungu wa rehema mwingi wa ajabu.
Mbona wewe sasa watoroka? Tulia, tulia kwake. Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba wa upendo. El Shaddai ni jina lake, Mungu wa rehema mwingi wa ajabu. Mbona wewe sasa watoroka? Tulia, tulia kwake. Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba wa upendo. El Shaddai ni jina lake, Mungu wa rehema mwingi wa ajabu. Mbona wewe sasa watoroka? Tulia, tulia kwake.
Okay. Naona kabisa jamani, tulikuwa nanyi mwanzo ambao tulikuwa nao mwanzo wa hichi kipindi mpaka mwisho wa hichi hapa kipindi. Hapa ni mwisho. Kwa hiyo katika episode ya kwanza naomba niishie hapa, lakini pia nitakuomba tena ubaki na mimi karibu bana, nitaleta tena episode ya pili, namna gani ambavyo tunaweza kuiandaa project kwa ajili ya kwenda kufanya mastering. Okay, kwa sababu hiyo ni hatua ya mwanzoni ambayo mimi nimekupitisha. Umeweza kuona kwamba tumeandaa vipi project tukamix mpaka tukapata kitu kama hiki hapa, lakini pia Na mimi katika episode ya pili tutaelekezana tena namna ambavyo tunaweza kuandaa project kwa ajili ya kufanya mastering na kuexport muziki ambao umekamilika kabisa. Okay, naomba niseme na watu ambao wanahitaji plug za kununua zinapatikana kwa bei nafuu, lakini pia wanaohitaji kufanyiwa mix na mastering katika project zao, welcome, nawakaribisha sana ndugu zanguni. Tunafanya tu mix kwa bei nafuu sana, uwe wapi popote pale ulipo, sio paka uwe eti karibu nami, hapana. Unaweza kutuma project tu nikatengeneza mix nikamix mimi, au kama hujui kutuma project kuisave kuitoa katika Cubase yako, basi ni kunicheki tu nikakuelekeza. Okay, wanaohitaji preset za mix zinapatikana, za mastering zinapatikana, okay, kwa bei nafuu kabisa. Wanahitaji plug, manexus, manini, maisfa canvas, mafuelo, manini, vitu vyote vinapatikana vya studio production, vyote vinapatikana hapo kwa bei nafuu. Naomba nikaribishe wageni wa hii channel. Awe kama ni mgeni ambao ulinifikia kwa mara ya kwanza lakini umesahau kusubscribe account hii, basi fanya usubscribe uwe mwanafamilia, bila kusahau kugusa alama kengele kujifanyia wepesi kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika channel yangu hapa. Lakini pia wanahitaji kujiunga katika group la maproducer inapatikana WhatsApp. Nina muda sana siweki link, lakini leo nitakuwekea link katika description pale. Utajoin mwenyewe, utakuja katika group kule, utakutana na maproducer wengi sana. Kwa hiyo mtashare vitu vingi, mtafundishana vitu vingi tukiacha YouTube, lakini pia kwa njia ya WhatsApp kuna mafundisho mengi. Vitu ambavyo uruhusiwi kufanya katika grupu hilo ni kuweka linki za YouTube ambazo hazihusiani kabisa na mada yetu ya uproducer, lakini pia kuwa msikivu na heshima, dharau hazitakiwi, utapeli katika grupu hauruhusiwi kabisa. Kama utazingatia vitu hivi hapo, na ukaribisha sana. Lakini kwa wale ambao hawezi kujoin katika description pale kujoin wenyewe, basi wanicheki kwa namba yangu inayopita pale ili niweze kuunganisha katika grupu. Okay, sina la ziada mpaka pale tukutane katika sehemu ya pili.